Ya kuendeleza hiyo mazungumzo. Lakini nataka kuambia kuna wale ambao hatutafanya mazungumzo nao. Kuna wale hatuwezi fanya na mazungumzo nao. Wale ambao wanaeneza ukabila. Mnaonaje? Tufanye mazungumzo na
Dadangu Fatuma anasema ya kwa hapa si vibaya, nikija hapa tupate pahali angalau kuna muhogo wa nazi na samaki, sio? Panapo majaliwa, hii Ramadhani mimi nitarejea huko, tarejea hapa hapa hii Ramadhani. Tutapanga pamoja na viongozi wa hapa, nije nikutane na delegates wote wa chama cha ODM kuanzia mashinani chini hadi juu. Sasa ni aghlabu kupata kuzungumza na watu waweze kusikia. Sana sana tukienda kwenye mikutano wa kila mmoja na ile kwanza, najua tunaenda Ukunda kutoka hapa. Sasa mimi hapa nimefurahishwa kwa sababu nimeona kila mmoja ametega sikio na anasikiza, na nikaona Mwenyezi Mungu alitupatia nafasi kufika pale tulipofika. Wacha hata nishuke chini munione sura zangu nzuri zaidi. Sasa Mungu alitufikisha pale tulipofika, tukawa ni viongozi, viongozi ambao tuko katika chama cha ODM. Na waregesha kidogo nyuma historia ya Kenya. Kenya, mimi ni wa kwanza, nilizunguka takriban Kenya nzima, mimi kama Abdulswamad, nikawaambia watu ya kwa mtu wa kumpigia kura anafaa kuwa Raila Amolo Odinga. Nikaja kuanzia Lungalunga mpaka Homa Bay, kuanzia Kakamega mpaka Lamu, kuanzia Wajir na Garissa nikaenda hadi sehemu za Meru, nikisema ya kwa chama cha kupigiwa kura ni chama cha ODM. Yakatokea yale ya kutokea. Sisi ni wa kwanza tukafanya maandamano kama chama cha ODM. Nikawa niko barabarani, wenye kupigwa tear gas wanapigwa tear gas, lakini lile tulolisema katika kuu tulolizungumza ni kuna mabadiliko fulani lazima yaweze kufanyika. Wakati mazungumzo yanaendelea, ndio hii inaitwa NADCO, vijana Kenya nzima wakaamua ya kuwa hapana, hatuna tena nafasi ya kuwa na subira. Vijana wakaamua ya kuwa hii nchi liwe liwalo. Saa nyingine kuna tofauti ya utu uzima na utoto, na hamasa za mtoto, saa nyingine hikma ya mtu mzima inabidi iweze kuingia ndani. Nchi ikawa inachomeka hii. Lau Raila Amolo Odinga angelikuwa ni mtu mwenye tamaa, lau angelikuwa ni mtu mwenye tamaa, angefunga macho na akasema wacha nchi iendelee kuchomeka. Lakini tukiangalia tunaona wanajeshi wanaingia katika barabara. Hii nchi isingeregea tena pale ambapo kwamba inavyofaa kuwa. Hii ndio katika ile sifa ya Raila Amolo Odinga, akatuacha katika mpangilio wa broad based. Kabla mwaka 2027 binadamu anapanga yake, Mwenyezi Mungu anakupangia yake. Mungu akamchukua Raila Amolo Odinga. Tukaanza kujiuliza sisi hapa. Nilikaa chini usiku, mimi, dadangu Gladys na baadhi ya watu wengine, tukaanza kuulizana, sasa mzee ametuacha, Wakati baba ako India, mimi siku hiyo hiyo nilikuwa nimeenda nchi nyingine, South Africa. Alfajiri nimeingia, ni simu ya kwanza nikipokea ni kwa mzee ametuacha. Nikapiga simu, simu ya kwanza mimi kuipiga ni kwa dadangu Gladys. Nataka kujua, je, ni ukweli si ukweli ya maneno. Nikiongea na Gladys namna hii, kile kilio ambacho kwamba alikuwa analia, nikajua hapa hakuna hata mambo mengine ya kuzungumza kama ni kweli ama si kweli, mzee ametuacha. Ile ile ndege ilionibwaga, baada masaa nikarejea zangu Kenya. Nikifika Kenya nikakaa chini na baadhi ya wengine, nikawaambia hiki chama vile kilivyo, tusipokuwa na mwelekeo na tusipoonesha uongozi, kila mmoja atajiita yeye ni mfalme hapa. Kila mmoja atajiita ni mfalme. Na ndio sababu tukaita uongozi wa chama asubuhi Agile Hotel,